Yenu ni kubwa, kwa maana thawabu yenu ni kubwa. Basi msitupe ujasiri wenu, basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana thawabu yenu ni kubwa, kwa maana thawabu yenu ni kubwa.
Palikuwa na mtu mmoja, jina lake ni Zakayo. Alikuwa mtoza ushuru na alikuwa tajiri sana. Alitafuta kumuona Yesu alipopita mji wa Jeriko, asiweze kwa sababu ya umati wa watu wengi. Katangulia kwa kazi mno, akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu alipopita njia ile.
Bwana Yesu alipofika,
Mahali pale alisimama,
akatazama juu akamwambia,
E Zakayo, shuka chini.
Na Bwana Yesu alipofika,
Mahali pale alisimama,
akatazama juu akamwambia,
E Zakayo, shuka chini. E Zakayo, E Zakayo, E Zakayo, shuka chini. E Zakayo, E Zakayo, E Zakayo, shuka chini. Kwa maana imenipasa kushinda leo nyumbani mwako. Kwa maana imenipasa kushinda leo nyumbani mwako. Akashuka kwa furaha, wakaingia nyumbani mwake. Akashuka kwa furaha, wakaingia nyumbani mwake.
Naye Zakayo akasimama akamwambia Bwana Yesu, hakika nusu ya mali yangu ninaitoa kwa masikini, na kama nimemnyang'anya mtu kitu nitarudisha kwake mara nne.
Tazama Yesu akamwambia,
Wokovu leo umefika kwako,
kwa maana Yesu alikuja
kutafuta kilichopotea.
Tazama Yesu akamwambia,
Wokovu leo umefika kwako,
kwa maana Yesu alikuja
kutafuta kilichopotea. E Zakayo, E Zakayo, E Zakayo, shuka chini. E Zakayo, E Zakayo, E Zakayo, shuka chini.
Na sasa leo wewe ndugu yangu, pengine unamtafuta Yesu kama Zakayo juu ya miti, kwa milima au mabonde, anakuita njoo leo uokolewe kama Zakayo, ubadilishwe, utakasike, ukamilike, twende mbinguni. Ubadilishwe, utakasike, ukamilike, twende mbinguni.
Na hata leo Mungu anasema,
Njooni kwangu mpumzike,
mliolemewa